Wakazi katika kijiji cha Seka na Kaboni kata ya Nyamlandilila wameishukuru serikali na mbunge wao kwa kuwapatia zaidi ya shilingi milioni 800 ili waweze kupata maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria.
Kwa majina naitwa Kezia Sabi Petro Matiti, ni mkazi wa kijiji cha Seka. Yaani tunamshukuru mbunge kwa asilimia zote kuja kutujua shida zetu akina mama, kututua hizi ndoo kichwani. Maana haya maji bado yana changamoto sana, na unajua maji ni uhai wa binadamu. Katika utumiaji wa maji bado changamoto. Sasa kwa kuwa tumempata, tunashukuru sana na sana, tena tunampa asilimia zote. Mama Samia, Mama Samia, mama yetu, mama kipenzi, tunamshukuru sana kwa kuja kutujali katika shida hii ya maji ambayo tunayo changamoto katika kijiji cha Seka. Yaani tunamshukuru sana na sana.
Yaani maji haya tangia mwaka 74 wanahama vijiji, imekuwa changamoto mpaka ya leo hii. Ingawaje kuna wawekezaji wameingia hapa, lakini hayo maji sio salama na rafiki kwa sisi wakazi wa Seka. Tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru diwani wetu, tunamshukuru na mbunge wetu leo kutupatia mradi wa maji kutokea Kaboni.
Kwa mradi wa maji, sisi wanawake ni kero sana kwa ajili ya maji. Kwanza tulikuwa na maji ya mvua. Hawa ndugu zetu wana mgodi walikuwa wakiwa na shughuli zao kule mgodini ndio wanatuletea maji. Sasa hivi sijui wamesikia kwamba mmekuja juzi jana, leo ni maji ya kumwaga. Lakini mkiondoka tu maji hayapo. Sasa na washauri wana RUWASA mjitahidini kutupa maji ili wakina mama tuzidi kupendeza.
Kwa jina naitwa Jackson Magesa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata Nyamlandilila. Ndugu mkuu wa wilaya, wale yote napenda nishukuru kabisa kwani tatizo la maji lilikuwa ni tatizo sugu katika kata yetu ya Nyamlandilila. Na kwa namna ya pekee kabisa mradi huu tumefarijika sana kupokea, tutaulinda na kuahidi kwamba tutaendelea kuulinda na utadumu.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu kwa jitihada alizozifanya, kwa sababu hadha hii imetusumbua sana miaka mingi sana. Kama mimi niko Nyamlandilila. Nyamlandilila yani watu wameisha kuwa kama sijui tuwafananishe kama ng'ombe, yani maji hayapatikani kwa urahisi. Mimi ninamuombea Mheshimiwa Rais ili ushindi wa nguvu, ili aendelee kututunza zaidi, na namuombea Mheshimiwa Mkono, Mheshimiwa wetu mbunge Sospeter Muhongo, ili naye ashinde kwa ushindi mkubwa, ili atuwezeshe kwa siku zingine zijazo, kwa vizazi vyetu vijazo.
Tuna kazi ya ujenzi wa chanzo, tutajenga chanzo ziwani, lakini pia tutakuwa na kazi pia ya kujenga njia kuu ya umeme kwenda kwenye chanzo kule ziwani, lakini pia tutakuwa na kazi ya ujenzi wa mtandao wa bomba kuu kwenda kwenye tenki, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa tenki, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa bomba la usambazaji wa maji katika vitongoji vyetu, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji. Na mara baada hapo basi wananchi watakuwa na fursa ya kuomba sasa kuunganisha maji kwenye nyumba zao, tukiamini kabisa kwamba mara baada hapo itaunda chombo cha watumia maji ambayo ndio itakwenda kusimamia uendeshaji wa mradi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kifupi ndio kazi ambazo zitakwenda kufanyika.
Naitwa Agustino Ndege, mwakilishi wa kandarasi Julek Company Limited ya Dar es Salaam, tulioshinda tenda ya mradi wa usambazaji maji wa kijiji cha Seka. Kwanza kabisa nipende kushukuru ofisi ya meneja wa RUWASA, na kwa dhati kabisa nipende kushukuru ukaribisho tuliopata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, na ameahidi kusimama na sisi bega kwa bega kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati.
Changamoto hii ya maji ilikuwa kubwa na ya kihistoria, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imesikia kilio chenu na tumeleta hapa, Mheshimiwa Rais ameleta hapa milioni 870 kwa ajili ya mradi wa maji ambao rasmi sasa unaenda kuanza. Changamoto hii ya maji kwenye kijiji chetu cha Seka sasa inaenda kuwa historia na mwarobaini wake ndio huu umefika. Mheshimiwa Rais ana mapenzi mema na wananchi wa Musoma. Mheshimiwa Rais ana mapenzi makubwa sana na wananchi wa Seka, na mimi niwahakikishieni kwamba mkandarasi mmemsikia, RUWASA mmewasikia hapa. Niwahakikishieni kama alivyosema yeye, ndani ya miezi 6 na Mimi nitakula naye sahani moja, nitaenda sambamba ndani ya muda huo huo, mradi ukamilike kwa wakati. Nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini, Profesa Sospeter Muhongo. Kwa kweli anafanya kazi nzuri, kazi kubwa, na haya maendeleo yote mnayoyaona ni jitihada pia za kwake za kuendelea kuwasemea na kuwawakilisha vizuri. Profesa Muhongo hoye! Maendeleo safi.